Ambayo ni ya msingi sana katika hii biashara ambayo unatakiwa ujifunze na uimaster. Okay, hii skill inaitwa kufuatilia. Okay, kufuatilia. Okay. Kufuatilia. Wanasema hivi, mwambie mwenzako hivi, pesa ipo kwenye ufuatiliaji. Mwambie tena huyo. Good. Maana yake hivi, pesa jamani ipo kwenye kufuatilia. Mtu yeyote ambaye hawezi kufuatilia hawezi kuingiza pesa. Okay? Kuelimisha watu ni rahisi sana, lakini kuwafuatilia watu ndio kwenye hela penyewe. Sasa watu wengi hawajui jinsi ya kufuatilia watu. Okay? Humu imeandikwa vizuri, lakini nataka tu nikuelimishe jinsi ya kumfuatilia nini? Mtu. Siku hizi kuna silaha nyingi sana za bure kabisa kwenye simu zetu. Kuna silaha ya kwanza inaitwa WhatsApp. Unaifahamu WhatsApp eh? WhatsApp ina features nyingi. Wangapi ambao wanaifahamu WhatsApp? Hebu nyosheni mikono. Na kama unajua WhatsApp sema ndio. Ndio. Basi. Kwenye WhatsApp kuna kitu kinaitwa status. Kama unafahamu status sema ndio. Ndio. Nani anajua formula ya watu waone status yako unafanya nini? Unamsave na yeye anakusave, alafu unamtumia message, anaanza kuangalia status. Ndio hivyo au? Kwa mimi umeticha sana. Kwa mimi nimemfanyia presentation Mwajuma. Baada ya kumaliza kufanyia presentation, nachukua simu yake na ni save na mimi namsave, namtumia vitu kwenye WhatsApp yake. Ataniona kwenye status, ndio hivyo? Kwa kwenye status na post nini? Kwenye status na post watu wameanza biashara, sio hivyo? Watu wameingiza faida, sio hivyo? Kwa anaona kinachoendelea katika biashara. Anaona meetings na seminar. Inasaidia kuna nini. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa broadcast kwenye WhatsApp. Nani anafahamu broadcast? Au hapo nimeongea msamiati mpya? Okay, WhatsApp broadcast inasaidia sana. Broadcast ni kama vile group, lakini lenyewe unaweka watu kule, ukituma message kila mtu inaenda peke yake. Okay? Ile ni nzuri sana. Kwa hiyo vile vile unamwomba mtu anafanya hivyo. Okay? Lakini kuna njia nyingine, mbinu nyingi sana za follow up. Mtu yote ambaye anafanya follow up anafanikiwa sana. Mimi binafsi follow up nafanyaje? Kuna kifaa fulani kinaitwa diary ambacho hichi, simenipata? Mtu yeyote ambaye amenipa order, mtu yeyote ambaye ameniambia atajiunga siku fulani, huwa namuandika katika diary yangu hiyo siku ambayo, kwa sababu ina mwaka mzima. Namuandika appointment yangu yoyote naiweka huko. Kwa hiyo nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza ambacho ninaangalia kwenye biashara yangu ni diary.